Mwanamke aliyekeketwa au aliondolewa hiyo clitoris au kinembe katika mwili wake, cha kwanza anaweza akapata maambukizi ya bakteria kwa urahisi katika via vyake vya uzazi. Nikiwa namaanisha kwamba clitoris au ile kinembe ni mojawapo ya kiungo muhimu sana kutengeneza utelezi ambao unakuja na kemikali za kulinda eneo husika la uke wa mwanamke. Lakini pale tu linapokuwa linavamiwa pale na hakipo kile kidude au clitoris yenyewe, inakuwa ni rahisi mwanamke kupata maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi na inamweka katika riski kubwa ya kupata maambukizi ya ukimwi kwa urahisi. Hilo la kwanza. Lakini pili, pale pale wakati wanafanya hiyo tukio la kukeketaji, ile clitoris au ile eneo la kinembe limeunganikwa na kiwango kikubwa cha neva za fahamu, ambazo zile neva za fahamu zina usambazaji damu mkubwa ambao tunaziita capillaries nyingi. Kwa hata kwenye ile process husika, mwanamke anaweza akapoteza maisha wakati ule wa kutoa damu nyingi kupitiliza. Lakini twende pia wakati huo huo kimwili hapo hapo kwamba since ile sehemu ina neva nyingi za fahamu, inapunguza pia ile hali ya mwanamke kufurahia tendo la ndoa, kwa sababu clitoris ni mojawapo ya spoti muhimu au ni sehemu ya muhimu ya kiungo ambayo inachochea homoni za kulainisha uke wa mwanamke, lakini wakati huo huo pia kutuma taarifa kwenye ubongo mwanamke kufurahia tendo. Kwa wanawake wengi waliokeketwa huwa inachukua muda mrefu sana kufika ile hali ya kutoshelezwa kihisia au tunaita sexual satisfaction, since because wameondoa ile eneo muhimu la kuchochea hiyo hali. Lakini sambamba na hilo, kwa kuondoa clitoris pia tunaita kuna clitoris ni mojawapo ya sehemu ambayo kwa nyuma imetokea kwenye kwa ndani wanaita G-spot au baadhi ya misuli ya uke wa mwanamke ambayo inasaidia pia kubana uke wa mwanamke kwa nguvu. Kwa unapoiondoa ile kinembe inafanya pia ulegevu mkubwa au kuchoka haraka muda wa sex au muda wa tendo la ndoa. Lakini pia katika madhara mengine ya kimwili pia ni wakati wa uzazi. Mara nyingi watu wengi waliokeketwa wanakuwa wanapoteza sana pumzi ya kupushi. Kwa sababu gani tu? Ile sehemu ambayo imeondolewa ina neva za fahamu nyingi inakuwa haipo. Kwa hiyo wanawake wengi wenye waliokeketwa wanaongoza kuwa na riski ya kufanyiwa au kuzaa kwa upasuaji au kushindwa kupushi mtoto kwa muda husika, kupelekea prolonged labor na watoto wengi kufariki kabla ya kutoka nje. Na hayo ni baadhi ya madhara ya kimwili ambayo yanaweza kutokea, lakini pia tu sio kumwathiri yeye, pia inaweza kumwathiri pia mume wake, kwa sababu wanawake wengi waliokeketwa kwa kweli, kwa sababu hawana ule kutengenezwa utelezi mwingi, pia wanakuwa na riski kubwa ya kupata magonjwa maambukizi wanaita ya kujamiana au sexual transmitted diseases. Sexual transmitted diseases tuna include HIV, tuna include gonorrhea au kisonono na kaswende na kadhalika. Kwa hiyo kupitia clitoris ingerahisisha kufanya utelezi ambao ungepunguza kiwango cha msuguano wakati wa tendo. Kwa mwanamke ambaye amekeketwa inawia ugumu kwa kuwa na uke mkavu na kusababisha hali ya kupata moja kwa moja maambukizi kwa asilimia kubwa.
Watu wengine wanasema wakati wa kujifungua mwanamke anaweza akatokwa na damu nyingi. Ni kweli si kweli?
Sawa kabisa. Sawa kabisa, kwa sababu kwenye clitoris pale lile kovu ambalo limebaki bado lina muunganiko pia wa capillaries au muunganiko wa usambazaji damu wa mishipa midogo mingi sana. Sasa tunategemea muda wa uzazi pia uke unavotanuka, kama kulikuwa na kovu ambalo limepita au previous scars especially kwenye clitoris, ni rahisi kufumuka, especially wale wanawake wanaobeba mimba yenye wanaita big babies au watoto ambao wana uzito kupitiliza. Anapotoka kwenye ile njia pale anapozaa kwa njia ya uzazi wa kawaida SVD au spontaneous vertex delivery, inapelekea kuchana pia ile eneo la kovu ambalo limepita kutokana na kukeketwa kwake. Kwa pia hata muda wa leba inakuwa ni mojawapo ya riski kumpoteza mama wakati wa uzazi. Hayo ni madhara ya kimwili ambayo mwanamke anaweza akapata moja kwa moja. Ambayo madhara ya kisaikolojia pia ni mengi na ndio makubwa zaidi, kwa sababu tunasema bwana, lile tendo Nitolee mfano kwamba lile tendo la kufanya sex au tendo la ndoa linahusanisha sana kupata ile sexual satisfaction. Sasa sexual satisfaction haiwezi kuja kama vichochezi mwili vya homoni havijakaa vizuri. Nikiwa na lengo kwamba hauwezi ukaondoa hamu ya njaa kwa kukata ulimi kwa kusema kwamba njaa itaondoka. Ila tu utakuwa umempunguzia mtu hali ya kusikia ladha ya chakula. Kwa hiyo kisaikolojia kwamba mwanamke anakuwa anaona hana haja ya kuseksi au hana haja ya kupata ile tendo la ndoa kwa sababu halifurahii. Kwa hiyo inampelekea pia kupata msongo au depression, lakini wakati huo huo pia kujifeel kwamba yuko inferior, inferiority complex, ikiwa inamaanisha ya kwamba ni mojawapo ya hali ambapo mwanamke anajitenga hata kwenye shughuli zake za kiuchumi, kufikiri kwamba jamii itanionaje au mtu fulani nimeseksi naye kanikuta niko kwenye hali hajanifurahia. Kwa kweli inaleta msongo mkubwa wa mawazo kwa dada zetu na mama zetu.
Ukatili wa kijinsia.
Tunasema kwamba haya maswala tunaweza kuyahusanisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kwanza linafanyika pasipo ridhaa ya mtoto, kwa sababu wengi wao wanafanyiwa wakiwa wadogo, hawajitambui, hawana idhini na hawajajua kwamba ni kwa nini tunafanyiwa hili swala. Tayari usha violate haki ya uhuru ya mtoto ya kwamba anachagua hiki kitu kukifanya au kutokifanya. Kwa tayari hiyo tayari imeshakuwa ni gender based violence au ni violence dhidi ya watoto, kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kujitetea kuhusu kwamba hili swala ni lina faida moja, lina hasara mbili, na je, ni umewiwa kulikubali? Kwa hiyo tayari tumeshaingilia haki ya uhuru wa mtoto ya kujichagulia nini afanyiwe. Kwa hiyo hili tatizo la kukeketa mtoto tayari ni kinyume cha haki za binadamu na ni ukatili wa kijinsia na kuminya na kukandamiza hizo haki za watoto moja kwa moja.
Nini kifanyike sasa ili kukomesha kabisa masuala ya ukeketaji ambayo yanapelekea ukatili wa kijinsia?
Sawa kabisa. Cha kwanza tunasema kuwepo na utolewaji elimu kuhusiana na madhara gani ambayo yanatakiwa kutoka kwenye hili tendo, kwamba jamii zetu nyingi especially hizi za huku vijijini, wengi wao kutokuwa na elimu kuhusiana na madhara ya hili tendo la mila potofu la ukeketaji wa wanawake, hawana nalo awareness au utambuzi kwamba madhara yakoje. Kwa hiyo elimu isisitizwe kutolewa katika marika zote kuhusu madhara ya ukeketaji dhidi ya wanawake. Lakini sambamba na hilo, ningetaka pia serikali iongeze ufanisi wa utekelezaji sera wa usimamizi wa sheria. Sawa, zile sheria madhubuti za kuwaadhibu wale wote ambao watagundulika au kubainika kwamba bado wanafanya hizi wanaita mila potofu ambazo zina athari kubwa kwa mwanamke baadaye na kisaikolojia na kimwili, ili iwe fundisho kwa wale wengine watakaona kwamba kumbe nikipractice hili swala madhara yake ni haya na nitapata adhabu kutoka serikalini. Lakini sambamba na hilo pia kuweka hata vikundi rika au taasisi mbalimbali za wadau kwa ajili ya kuwa comfort wale watu wajitokeze ambao wamefanyiwa jamii hizo ukatili, kwa ajili ya kujifili nao ni binadamu wa kawaida, wawaelimishe au wawaibue wenzao wengine ambao wamejificha wanaogopa kwamba kutokea hadharani kusema haya maswala. Lakini sambamba na hilo tu ni pia kuongeza shughuli za kiimani ambazo jamii nyingi huku nafikiri imani ipo, sio aidha ni Ukristo ni Uislamu, lakini viongozi pia wa kidini nao washiriki sana sana kuelezea kuhusu jinsi gani hii hali inaweza ikaathiri watoto kwa baadaye kifamilia, kiroho na kimwili. Kwa pia hata dini ziwezekanike kusambaza wadau wa dini, wasambaze dini kwa ukubwa kwa watu wetu wa vijijini ili wawe aware kuhusu madhara yatokanayo na ukeketaji dhidi ya wanawake.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.